La vyama vya wafanyakazi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Katibu Tawala wa mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Kheri James mkuu wa wilaya ya Iringa, Mheshimiwa Linda Selekwa mkuu wa wilaya ya Mufindi, Mheshimiwa Joakim Nyingo mkuu wa wilaya ya Kilolo, wajumbe wote wa kamati ya usalama ya mkoa na wilaya, mstahiki meya na wenyeviti wa halmashauri, waheshimiwa wabunge mliopo, waheshimiwa madiwani, wakuu wa taasisi, idara za serikali na mashirika ya umma, makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, kamati ya maandalizi na uratibu, viongozi wa mila na desturi, ndugu wafanyakazi wote wa mkoa wa Iringa, ndugu wakulima, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mshikamano. Ndugu wafanyakazi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia kibali cha kukutana mahali hapa siku ya leo tukiwa na afya njema na furaha tele kusherehekea siku ya wafanyakazi duniani. Namshukuru mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi mkoa wa Iringa na washukuru sana wafanyakazi wote kwa kujitokeza kwa wingi kusherehekea siku hii muhimu sana. Ndugu wafanyakazi, historia ya siku hii sote tunaikumbuka, ambapo katika karne ya 19 vyama vya kibiashara na harakati za wafanyakazi ziliongezeka kwa kasi kubwa. Nchi za Marekani na Kanada mwaka 1880 zilipendekeza likizo ya wafanyakazi kwa mara ya kwanza kila mwezi wa 9. Mwaka 1982 Matthew Maguire alikuwa katibu wa Central Labor Union New York, alipendekeza kwa mara ya kwanza siku ya wafanyakazi duniani kuwa Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa 9 kila mwaka. Ingawa wapo wanaosema siku hiyo ilipendekezwa kwa mara ya kwanza na Peter Maguire kutoka chama cha American Federation of Labor mwezi Mei mwaka 1882, kulikuwa na mgomo wa wafanyakazi wakitaka kupatiwa masaa 8 ya kufanya kazi. Ilipofika tarehe 4 mwezi wa 5 1886, polisi nao waliungana na waandamaji hawa, ambapo mtu mmoja asiyejulikana alirusha bomu na kujeruhi wengi, huku polisi wakilazimika kujibu shambulio hilo na kusababisha mauaji ya askari polisi 8, majeruhi ya polisi 60 na idadi isiyojulikana ya waandamanaji walifariki na kujeruhiwa. Tarehe 5 mwezi wa 5 1886 mjini Menominee, Wisconsin nchini Marekani, jeshi liliwaua waandamanaji 7 akiwemo kijana wa shule aliyekuwa akilisha kuku wake bandani. Katika mkutano huo uliofanyika jijini Paris nchini Ufaransa, uliojadili mapendekezo ya Raymond Levin juu ya mgomo wa kimataifa wa waandamanaji wa Chicago wa mwaka 1890, ililazimisha siku ya Mei Mosi kutambuliwa rasmi. Kwa mwaka 2024 Mei Mosi kitaifa inafanyika mkoani Arusha, na kwa mkoa wetu Iringa kimkoa inafanyika hapa uwanja wa Samora, manispaa ya Iringa, chini ya kauli mbiu nyongeza ya mshahara ni msingi wa mafao bora na kinga dhidi ya hali ngumu ya maisha. Ndugu wafanyakazi, sote ni mashuhuda wa juhudi zinazofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuboresha maslahi ya wafanyakazi nchini. Tumeshuhudia serikali ya awamu ya sita ikifanya maamuzi makubwa ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi, ikiwemo moja, punguzo la kodi ya PAYE kutoka 9% mpaka 8%, malipo ya malimbikizo ya madeni ya wafanyakazi ya mishahara yasiyo ya mshahara na yasiyo ya mshahara, maboresho ya maeneo ya kufanyia kazi kwa maana ya majengo, vitendea kazi, mafunzo kwa wafanyakazi, kuhimiza sekta binafsi kuiga mfumo mzuri wa serikali, uendeshaji mabaraza ya kwa elimu ya juu na kubaki 15% tu. Serikali imerudisha watumishi wa Standard 7 walioajiriwa kuanzia tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2004 waliondolewa kazini kwa vyeti feki na kulipwa stahiki zao, na ongezeko la ajira serikalini. Na mambo mengine mengi yanaendelea kuboreshwa ili kuleta hali nzuri kwa wafanyakazi. Ndugu wafanyakazi, tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii na penye changamoto kupitia vyama vyetu tushirikiane kutatua changamoto hizo. Napenda kukiri kupokea risala yenu, niwahakikishie nitaifanyia kazi kwa yale yote yaliyo chini ya uwezo wangu. Yale yaliyonizidi kimo nitafikisha mahala panapotakiwa. Nchi yetu hii kama nchi zingine imepitia historia ndefu hadi leo kufika hapa tulipofika. Lakini msingi wa mafanikio haya ni masikilizano, maelewano baina ya wafanyakazi kupitia vyama vyao na waajiri. Serikali ikishirikiana na vyama husika, hatutakaa kimya hata kidogo. Hapa nipo niweke msisitizo kwa vyama kuhakikisha vyama msiwe legelege katika kutetea maslahi ya wanachama wenu. Kazi kubwa ya kiongozi ni kujenga hoja na kukabiliana na changamoto za waajiri wajanja wajanja. Historia kama ilivyoeleza hapo mwanzo, huko nyuma mambo hayakuwa rahisi sana. Mifumo ya ukandamizaji ilitawala duniani kote. Madai ya wafanyakazi yalifikia hadi kupoteza maisha ya watu. Lakini sisemi sisi sasa tufike huko, kwani nchi yetu kwa kuwajali wafanyakazi wake imekuwa mifumo rafiki ya majadiliano na maafikiano. Ndugu wafanyakazi, niwapongeze wale wote ambao leo watapata kutambuliwa kuwa ni wafanyakazi bora. Hongereni sana. Na niwashawishi tuanze utaratibu mpya wa uwekaji akiba. Hili ni jambo la msingi sana kwa maisha yajayo, kwa familia yako na kwa wewe binafsi. Ni kweli ndugu wafanyakazi, maslahi yetu ni madogo, lakini niwaombe sana ndugu wafanyakazi wa Iringa, kama kuna jambo litatofautisha sisi na wafanyakazi wengine wote duniani ni kuheshimu kujiwekea akiba. Mtu ambaye anajua kusave, anajua kujiwekea akiba, anaweza kupambana changamoto zitakazokuja mbele yake. Ndugu wafanyakazi, mbali na yote niliyosema, bado tuna changamoto kubwa za kimaadili na mahusiano kazini. Naomba kupitia siku hii ya leo niwakemee wale wote wasiotekeleza maadili ya kazi. Nawaomba, haifai, haifai kwa mustakabali mzima wa mkoa wetu wa Iringa. Sote tuungane kupinga ukatili wa aina yoyote, ndoa za jinsia moja. Tuendeleze mapambano dhidi ya ukimwi. Tushirikiane kutokomeza udumavu na utapiamlo ili tuendelee kupata nguvu kazi bora yenye tija isiyo na majeraha tuliyoyatarajia. Ndugu wafanyakazi, nihitimishe hotuba yangu kwa kuwashukuru sana wafanyakazi wote kwa jinsi mlivyoipamba.